Sawa, inawezekana umepoteza maneno yako 24. Sawa, haina shaka. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maneno mengine 24. Ingawaje yale maneno yako ya kwanza yaliyopotea na Pi kama 2000 au 5000 yenyewe huwezi tena kuyapata. Sawa, sisi tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maneno mengine mapya. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa kwenye wallet hapa. Haya. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye you can create a new wallet. Haya. Haya. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye generate a new wallet. Haya. Haya. Baada ya hapo sasa utakuja kucopy. Ukisha copy hapa utashuka chini kidogo, utakuja kukutana na hili neno limeandika I saved my passphrase. Usipoliona, kuna wakati mwingine unakutana hapa kuna neno chini imeandika show alternative, utalibonyeza ili kusudi ili neno liweze kutokea. Ukishalibonyeza hapo na kwa umesave passphrase zako, utazichukua screenshot. Sawa, utaiandika, utaisave hata sehemu 10. Haya maneno ya save kwenye sehemu kama 10 hivi. Umeona? Haya. Na ukumbuke kuyajaza kila baada ya wiki 2 unajaribu jaribu kuyaingiza kwenye wallet yako uone kama yanafungua, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu siku unajaza anakuandikia invalid na alafu umeshatimiza pa 5,000. Umeona? Tayari mtu anadondoka na pressure. Haya, baada ya kubonyeza hilo neno I saved my passphrase, watakuletea hapa sasa uyajaze maneno yako 24 humu. Baada ya hapo utakuja kubonyeza unlock with passphrase. Haya. Haya sasa. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye unlock with passphrase. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye continue. Haya. Baada ya hapo ukishaona wamekupatia hii nafasi ya kufanya KYC, malizana nayo sasa hivi, kwa sababu utakapoizembea tu kidogo hii KYC yako hii utashangaa inasukuma mpaka siku 30 huko ndio mwaliko tena unakuja kukutana nao. Kwa hiyo malizana nayo hapa hapa. Ukishamaliza sasa utaenda kusave zile passphrase zako kwanza kule kwenye message kwanza. Ngoja nielekeze kitu hapa. Sawa. Utaandika namba yako ya simu halafu utajitumia message, yani haya maneno haya utayajitumia wewe mwenyewe. Sasa jaribu kuyafanyia mabadiliko kidogo. Mfano hapa neno linaishia na clip, unaweza ukaliondoa ukaweka neno people, kwa sababu kuna muda mwingine tunazima zima simu. Sasa unaweza ukajikuta hii simu yako kamwazima mtu maskini, kumbe ni pioneer tayari akakuzika. Umeona? Ehe. Kwa sasa baada ya hapo, au unaweza pia ukabadilisha hili neno la tatu kutoka mwisho ukabadilishana na hili la tatu kutoka mwisho. Yaani hili la mwanzo hili unakuja kuliweka huku mwisho, alafu hili la mwisho unakuja kuliweka hapa. Kwa hata kama ukimwazima simu akaona maneno atachukua, lakini hawezi kumsaidia chochote. Utatuma hata kwenye email kama yabadilisha hivi hivi, kwa hata mdukuza kiduka kule kwenye email atachukua sawa, lakini hatomsaidia chochote. Ile inakuwa ni siri yako, ndio unakuwa unajua kwamba hili neno la huku na huku nilipishanisha. Sawa? Nadhani ni simple sana. Baada hapo sasa ndo haya maneno sasa unayakopi unayapeleka kule kwenye kipengele cha tatu cha mainnet checklist na kipengele cha sita. Sawa? Ili kusudi Pi zitakapohama safari ya pili zihamie kwenye haya mapya. Usipofanya hivyo, yani haya maneno usipopeleka kwenye kipengele cha tatu na cha sita cha mainnet checklist, zile Pi zitakazohama kwenye uhamisho wa pili zitahamia kwenye maneno yale yale ambayo uliyapoteza akiwa na Pi 2000. Kwa hiyo maana yako utapata maumivu mara mbili. Haya. Haya sasa. Kwa sasa haya maneno 24 ukitaka kuyapeleka kwenye vipengele vya mainnet checklist, ina maana utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu hizi. Sawa, utagusa kama hivi. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet. Sawa, utafungua kama hivi. Baada ya hapo unakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet checklist, unaifungua kama hivi, ngoja ifunguke. Baada ya hapo sasa unashuka huku chini. Kwa sasa haya maneno 24 unatakiwa uje uyaweke hapo kwenye kipengele cha tatu cha mainnet checklist. Utakuja pia kuyaweka na kwenye kipengele cha ngapi? Cha sita. Utakuwa umemaliza kazi. Sasa hapo unaweza ukamaliza mwenyewe, ni simple sana, kwa sababu kwa mfano ukifungua hapa, ukipafungua hapa una paste tu yale maneno 20 na ngapi? 24. Sawa, ngoja kwa mfano ni ya paste hapa. Sawa. Yes, maneno hapa 24 nimesha paste. Ukisha paste tu hapa unakuja tu kubonyeza hapa kwenye confirm your wallet kama hivi, unagusa kama hivi. Haya. Ukishagusa hapa kuna namba ziko sita zimetuma kule kwenye email. Wewe nenda tu zikopi zile namba kwenye email uje uzipachike hapa.
Sawa, zinakuwa ni namba ngapi? Zinakuwa ni namba 6. Ngoja nijaribishe sema. Haya, nijaribishe. Mtandao kidogo naona sumbua, maana nilikuwa nimekuachia umalizie mwenyewe hapo. Haya. Yes. Kwa hiyo sasa kama hapa nitakuja kufungua email yangu ili nikachukue zile namba 6 nikazijaze pale. Haya sasa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nitakuja kufungua hii nani message hii ya kwenye email imetoka Pi Network hii kwa sababu nimeomba mimi mwenyewe. Haya, tusubirie. Yes, zile namba nilizokuwa nazisema sasa ndo hizi hapa. Kwa hiyo hizi namba unazikopi tu kama hivi. Sorry, ngoja nirudie kidogo. Kwa hiyo ukisha copy hizi namba 6 hizi, ukibonyeza hapa kwenye copy, sawa, utafanya hivi, uta slide kidogo hapa. Haya, utakuja hadi hapa. Baada ya hapo sasa hizo namba 6 unakuja kuzipaste hapa. Sawa? Hapa ndo unakuja kuzipaste hizi namba 6. Kwa hiyo sasa ngoja tupaste. Utagandamiza na utapaste. Baada ya hapo sasa unakuja kubonyeza hapa kwenye submit. Sawa? Unagusa, sorry. Ngoja kidogo. Haya sasa ukishabonyeza hapa kwenye submit tayari. Kwa baada ya hapo sasa unakuja tu kubonyeza huu mkasi wa huku. Unakuja kuugusa tu hivi. Haya, natulia kidogo sasa. Haya. Baada ya hapo tu wewe unakuja kubonyeza hapa kwenye continue hapa. Unagusa tu kama hivi. Subiri kidogo. Yes, hapa tayari wameshakuleta kwenye Pi za majaribio. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma tena. Turudi nyuma. Haya. Kipengele cha tatu tayari kimesha kuacha kijani hiki hapa. Tayari ni cha kijani. Kwa hiyo sasa tuje tumalizie kipengele kinacho cha sita hiki hapa. Unakuja kukigusa kama hivi. Haya. Baada ya hapo utashuka hadi huku mwisho kabisa. Unakuja tu kwa accept hapa. Unabonyeza accept. Baada ya hapo unakuja kudeposit yale maneno yako 24 humu, sawa? Ngoja nikakopi sasa yale maneno 24. Sasa niliyaweka huku kwenye message. Kwa hiyo ni haya hapa na ya copy kama hivi na copy. Baada hapo narudi tu huku. Nakuja tu hapa. Haya, na paste sasa maneno humo. Kama hivi hivi. Na paste humo. Baada ya hapo unakuja tu kusaini. Una saini tu kama hivi. Haya, tayari. Baada ya hapo tunakuja kumalizia hapa kwenye I understand. Unamalizia tu hapa tayari. Mpaka hapo unakuwa umemaliza shughuli. Kibarua tu kilichobaki sasa chenyewe kina video yake inajitegemea, ni kipengele cha 7. Hiki hapa ndio kilichobaki, ambacho utaenda kuingia kule kwenye Pi browser kule, utafungua sehemu iliyoandika KYC, utafanya tu hiyo KYC. Sasa kuna video ipo ya jinsi ya kufanya KYC ipo. Kwa hiyo utaifuatia hiyo video ya jinsi ya kufanya KYC, yani utambulisho. Tayari. Baada hapo sasa mimi niishie hapo.